Oh yes, kama kawaida, kama bado hujasubscribe channel yetu, fanya kubonyeza alama nyekundu ya neno subscribe, utakuwa umetisha sana. Labda leo tumekuja na story ya huyu mtu ambaye anaitwa Mwamposa. Na hisi watu wengi wanamkubali na watu wengi wamepona kupitia yeye. Basi niseme kwamba kama wewe unamkubali au unaamini kila anachokifanya na amewasaidia watu wengi, basi ninakuomba usubscribe, bonyeza alama ya neno jekundu hapo chini lililoandikwa subscribe kama unamwamini nabii huyu au mtume huyu Mwamposa. Kweli amewasaidia watu wengi sana, hususan ukiangalia mikoa kadhaa watu wamefunguliwa na watu pia wametoka katika vifungo vya giza. Huyu ni mchungaji ambaye kwa namna moja ama nyingine hapa nchini Tanzania niseme kwamba ameweza kuwasaidia watu wengi wenye kuamini.
Pokea upako, pokea kufunguliwa, pokea uhuru wako.
Na wewe kama ni mmoja wapo unayeamini, basi ninaamini basi utakwenda kupona na kufunguliwa.
Huna hatia tena mwaka huu.
Hii ni MWIYUZ TV online.
Pokea uhuru.
Kama bado hujasubscribe, bonyeza neno subscribe, kisha gusa alama ya kengele, basi utakuwa ni mmojawapo ambaye utakuwa ni mtu wetu wa karibu sana ambaye tutakuwa tunakuletea vipindi tofauti tofauti katika chaneli hii.
Nachana kila karatasi la gereza hiyo feki, kesi feki, ahadi yako inakwenda kufanyika kiuhalisia. Inua mikono juu, sema napokea muujiza.
Na ukiangalia nabii huyu Mwamposa wanakuambia kwamba alikuwa ni mtu
Sema napokea, napokea, pokea upako, pokea kufunguliwa, pokea uhuru wako.
ambaye hana kila kitu, na familia yake pia pengine iliweza kumtenga, na mke wake pengine aliweza kumkimbia, lakini Mungu ni wa ajabu, akaamua kumuinua, Mungu akaamua kumpaka mafuta, na hivi mpaka leo anawasaidia watu, wanapona, watu wanafunguliwa, na ninaamini kwamba kila utakachokiamini basi kinaweza kuwa hivyo.
Huna hatia tena mwaka huu. Pokea uhuru. Ninachana kila karatasi la kiroho liyokwenda kushtaki, hiyo feki, hiyo feki, kesi feki, maisha yako yanaenda kutembea kwenye uhalisia. Nini kimetokea?
Basi nahisi watu wengi sana mmekuwa mkitizama katika mikoa mingi sana sana amepita.
3,000. Aha.
Hebu tumsikilize.
Umelipwa leo tayari.
Nimelipwa mtumishi.
Ulikuwa unadai hawakulipi.
Ndio.
Nini kimetokea?
Nimepokea muujiza, nimepokea hela yangu.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Dada alikuwa anadai pesa yake kwa miaka miwili halipi.
Miaka miwili.
Miaka miwili mtume.
Ndio.
Na huyo mtu alishazima na simu yake.
Aha.
Jana alikuwa nyumbani pia
Nakukumbusha tena, kama bado hujasubscribe, hebu gusa hilo neno hapo chini lina alama nyekundu, bonyeza hapo, basi tutazidi kukuletea vipindi na utazidi kushuhudia vitu vingi sana.
Aha. Jana hiyo hiyo. Umefurahi dada? Nani amekutendea?
Watu wanapona bila kujali dini zao.
Pigia Yesu makofi.
Mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Mama naye mume wake aliondoka nyumbani miaka 3.
Mama aliondoka mume wake miaka mingapi?
Miaka 3 na akamwacha na mimba.
Ndio huyo mtoto.
Ndiyo mtume.
Ya huyo huyo.
Ndiyo, na ana miaka 3 sasa.
Huyo mtoto.
Ndiyo.
Akamwacha na mimba.
Ndiyo mtume.
Aha.
Anasema baada ya kunyanyua simu jana, muda ule ule mume wake alimpigia simu akamuuliza uko wapi?
Aha.
Akamwambia niko Kahama kwenye kongamano la Mtume Mwamposa.
Ndio.
Akamwambia basi ukirudi nyumbani utanikuta nyumbani.
Mama, unampenda mume wako?
Sana.
Amekupigia jana.
Jana.
Ukirudi
Utanikuta nyumbani.
njoo hapa. Nikuachilie upako ili huku kanisani kuchanganya.
Yes, kama nilivyokuambia kuwa watu wengi sana amezidi kuwafungua na kuwakomboa, na watu wengi sana wamekuwa wakipokea, watu wengine wakipata kazi, watu wengine wakipata mashamba, watoto, watu wengine wakipata kupona.
Sema ya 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 ya. Arise! I love you.
Basi niseme kama bado unahitaji kuendelea kufuatilia stori nyingi sana za mtume huyu Boniface Mwamposa, basi bonyeza neno subscribe hapo, basi kila kitakachojiri nitaweza kukujuza. Karibu sana na tuko pamoja. Ni MWIYUZ TV Online.
Kwa Yesu yote yanawezekana.